Perfect Chikwende kutoka FC Platinum ya Zimbabwe hadi Wekundu wa Msimbazi Simba Tanzania. Perfect Chikwende watu wanafahamu tu kwamba ametokea FC Platinum ya Zimbabwe, lakini kuna mengi zaidi ya kumfahamu Perfect Chikwende. Kocha Maregesi.
Kuna utani wa Simba baada ya kumsaini walikuwa wanasema unahitaji uwe perfect ndio umpate Chikwende. Kama uko perfect achana naye. Na Perfect Chikwende wengi tumemwona akiwa na FC Platinum. Hata kwenye career yake ya soka mafanikio makubwa ameyapata akiwa na FC Platinum, hasa baada ya kuonekana kwenye CAF Champions League mara mbili mfululizo. Joji amekuwa na kiwango kizuri, ana score dhidi ya timu kubwa Zamalek, Real, unaona anafanya kazi kubwa kwenye magroup stage huko kabla ya kukutana na Simba. Namba yake kiasili anacheza uwanjani ni right winger, anafanya vizuri sana kwenye upande huo, lakini other position anaweza kucheza pia kwenye left winger pamoja na second striker. Kwa hiyo ana rotate kwenye safu ya ushambuliaji, nyuma ya mshambuliaji, kushoto, kulia, ana ufanisi mkubwa wa kucheza na mchezaji wa kisasa inatakiwa uwe hivyo, uwe na uwezo mkubwa wa kucheza nafasi zaidi ya moja, maana yake unampata mwalimu wigo wa kukutumia wewe kumpa matokeo bora. Perfect Chikwende ni tayari ni jina kubwa, ni mchezaji ambaye unaona matured, anamfaa mwalimu yote kumtumia. Kwangu mimi kuwasili ndani ya Simba huenda akawasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Naam.
Simba kuna wakati walikuwa wanamisi aina ya mchezaji ambaye una create nafasi lakini pia una score, ingawa usajili wake unakuja unaleta mushkeli kidogo. Vipi Bernard Morrison, vipi Francis Kahata ambao wanacheza nafasi
Na kwa sasa baada ya Perfect Chikwende usajili huu kukamilika, maana Simba ina wachezaji 11 wa kigeni. Kwa kanuni zetu za soka Tanzania unatakiwa kuwa na wachezaji 10.
Yes.
Lakini kwa utaratibu ambao CAF wameleta ni kwamba ameruhusu wachezaji timu kusajili wachezaji 10 zaidi. Lakini kama usajili huu Simba baada ya kukamilisha, ina maana mchezaji mmoja hatahusika kwenye ligi kuu. Sio?
Inawezekana kwa sababu kuna ni kanuni ziko wazi. Unaruhusiwa kuwa na wachezaji 10 wa kigeni. Maana yake kama wakiwa zaidi, kama kuna kanuni, kuna mabadiliko ya kikanuni kutokana na hili janga la corona huko CAF, wewe mwingine utakuwa unamtumia international game huko, wewe mwingine akawa anatumia kwenye local league.
Kwenye ligi kuu. Na kuna taarifa za chini ambazo sio rasmi ni kwamba huenda Francis Kahata yeye akabadilishwa akacheza kwenye Champions League, alafu Chikwende akacheza pia ligi kuu.
Yani akacheza nani anacheza double sasa hizi competition za kimataifa, lakini competition za na
Chikwende. Yaani kwa mchezaji mmoja atacheza ligi ya mabingwa peke yake, hatacheza ligi kuu. Lakini nilikuwa namtafuta hapa Babla Gonzalez. Leo tena kwa mara nyingine mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini George, pengine Perfect Chikwende
Nimemwona kwenye mechi mbili tu, mechi ya kwanza mjini Harare, lakini pia mechi ya pili ya Dar es Salaam. Katika mechi zote hizo mbili ameonekana ni mchezaji mzuri zaidi, lakini nikijaribu kuangalia style ya uchezaji wa Perfect Chikwende na style ya uchezaji wa klabu ya Simba kama Simba, naona ni vitu viwili ambavyo havioani. Sijui labda nije nimwangalie akiwa na uzi wa Simba atakapowakilisha Simba. Kwa Perfect Chikwende kama jina lake jinsi ilivyo, amekamilika. Ni mchezaji ambaye ana speed, ana endurance, kwa sababu kuanzia mwanzo wa mpira anavyoanza mpaka mwisho anavyomaliza, speed yake ni ile ile, hajawahi kupoza.
Yes.
Lakini pia ana vision, ndio maana katika mechi ya kwanza umeona alifunga bao moja, lakini kuna chance nyingine ambayo kama si uhodari wa Aishi Manula one against one, basi inawezekana siku ile angefunga mabao mawili. Lakini nikiangalia style ya uchezaji wa Perfect Chikwende, anategemea zaidi kupata space ili aweze kuonekana, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anategemea zaidi kasi yake kuweza kujipatia mabao kuliko ufundi wa kukota mpira, kitu ambacho kwenye falsafa ya Simba kama Simba ni wazuri zaidi, kwa maana mchezaji anayefiti moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba ni mchezaji anayeweza kuficha mali, kukaa na mpira muda mrefu zaidi. Kwa mfano Luis Miquissone, unamwangalia Chama, unamwangalia Francis Kahata na wachezaji wengi ambao wamekuwa waking'ara na Simba katika eneo katikati ya uwanja. Kwa hiyo kama endapo watacheza katika right wing kama asili yake jinsi ilivyo, naona kabisa Perfect Chikwende anaenda kustruggle katika kikosi cha Simba. Lakini kama endapo atachezeshwa nyuma ya mshambuliaji, yani kwa maana kwamba inside 10, Perfect Chikwende ataenda kufunga mabao, naweza kusema zaidi hata mshambuliaji Ambaye anasimama pale juu kwa sababu ana speed, atakuwa anatumika zaidi katika mipira ya kujihami, kwa maana kwamba Simba anaposhambuliwa, Perfect Chikwende itakuwa ni silaha ambayo imefichwa kwa ajili ya kwenda kumdhuru mpinzani pale ambapo Simba watakapokuwa wanafanya transition kutoka hata kushambuliwa na watakapokuwa wanaenda kushambulia.
Ni George, falsafa ni sawa, nyewe mnaamini mnacheza 1-2 tunaondoka, lakini falsafa inatakuwa ndani yake kuwa na kachumbari, natakuwa tuwe na spidi, natakuwa tuwe na haraka, natakuwa tu switch uwanja, natakuwa twende vitu vingi ambavyo natakuwa viwemo. Sasa ukiwa na mchezaji wa aina hii, uchezaji wake mimi hautofautiani sana na wa Luis Miquissone. Anakufuata beki umtengeneze makosa afaidike nayo, lakini pia ana mwendo, kitu ambacho kwa mpira wa kisasa inatakiwa.
Naam.
Kama mnafanya build up kuanzia chini, mnaweza kupiga pasi 6 mpaka 7, lakini sio tu kukalili hivyo. Kama kunawezekana kupiga long range, una mtu wa aina hii, maana yake unafaidika naye kwenye mwendo wake.
Naam, tusubiri tu michuano ya ligi kuu itakaporejea tuone ubora wa wachezaji hawa uwanjani. Kwa Fiston Abdulrazak ni usajili ambao unaonekana ni usajili ambao utakuwa na mafanikio. Wengi wanatazama hivyo kwa upande wa Yanga kwamba wamepata kifaa mtambo wa mabao, wengi wanasema hivyo. Lakini pia kwa upande wa Perfect Chikwende ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengi pia wanaona kwamba ni usajili ambao unaweza ukazaa matunda. Tusubiri michuano itakaporejea baada ya mapumziko ya michuano ya CHAN.